Whether we like it or not, si lazima mwaka ujao tarehe 10 ya August, si lazima tuingie kwa debe? Ni lazima tuingie kwa debe. Na mtu lazima aambie wananchi, niliwaahidi hivi. He spoke about value addition. Umefanya nini? We never spoke about Nyota. Ndugu yangu Riggy G yako hapa. Kwa manifesto ya Kenya Kwanza ama ya UDA hakuna kitu inaitwa Nyota Fund. Kwa sababu hiyo ilikuwa mradi ilianzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. It was a negotiation happening with the World Bank. My brother, friend Matiang'i will confirm to you. He was the one who was chairing the cabinet subcommittees. In fact, in cabinet for the first time ililetwa. Ndugu yangu Riggy G anajua hiyo maneno ya Nyota ililetwa na Ababu Namwamba. Unajua watu wana sasa imekuwa, unajua hii ni kitu hata ukiwa hapa kama unataka kunitumia 22,000 utaondoka hapa huko referend kweli? Ni kuweka tu kwa mtandao M-Pesa pa. Inahitaji tushinde drama tukicheza dance ati vijana we hivyo tumeonyeshwa hapa. Surely have we ever seen this kind of drama of a president? Ati rais anashinda akiiba, ati anaenda kudistribute 22,000 kwa vijana. Hata PS ule anaitwa Susan Mangeni wakati ya hizo hafla akizungumza ndio unasikia kweli huyu anaongea mambo ya Nyota hii. Hiyo ingine yote. Sasa hata nimeona juzi mzee Oburu, Unajua mzee Oburu amekuwa bunge tangu alikuta akina Martha hapo. Aliingia 1994 wakati mzee Jaramogi alikufa. Nimeona akisema ati sisi ati hatutembei, ati rais anaenda kona zote. Anaenda kona zote akifanya nini? Kwani sisi tuko na mambo ya Nyota? Nyota can be done by an officer in the Ministry of MSME. Kwa sababu you train the young people, alafu utawapatia, wataambiwa mta-apply kwa njia hii, alafu wewe utaweka namba yako, utasikia kwa simu imeingia. Sasa itakuwa ati lazima rais atembee kila kona ya nchi, akisema yako imeingia, hebu yako imeingia. Hiyo ni kazi ya rais kweli? Ndio mimi nasikia kule nyuma watu wanasema one kwa sababu ya hiyo uzembe. Na niseme hivi nikimalizia,